La kwanza la uzinduzi wa kihistoria tunategemea utafanyika siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa Juni tarehe 23 katika ukumbi wa Century Cinema uliopo katika eneo maarufu la Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Tunategemea usiku huo onyesho hilo maalum litajumuisha wageni waalikwa mbalimbali ambao watapata fursa maalum ya kuweza kushuhudia uzinduzi huu wa kihistoria wa filamu hii ya EONII. Na tumeifanya ni onyesho maalum, kwa hivyo itakuwa ni maonyesho kwa njia ya mwaliko. Kwa wale ambao watapata mialiko ndio wale ambao watakuja katika kutazama. Na katika hii filamu ya EONII tunazungumza swala zima la upatikanaji wa nishati ya uhakika. Ni moja ya changamoto za kijamii ambazo tunazizungumza huko ndani, lakini pia ghasia na swala zima la kuweka utulivu na hali ya ustawi bora katika jamii zetu tunalizungumza kama moja ya madhara chanya ya filamu yetu.
Najua unaona robot kila pahali, lakini mchezo huu una drama, una mambo ya familia. Kama unaona pale kuna watu, kuna characters wako kule. Sasa sio ma robot, ma explosion, ma actions tu. Kuna mambo ya familia, kuna drama, kuna sitaki kusema romance, lakini drama zipo. So msione ma robot kila pahali, moja mbili tatu kila pahali. Wapo ma robot kwenye mchezo 24 hours la. Drama bado zipo.
Kwa hapa Tanzania, sekta ya burudani ambayo filamu imo ndani yake imekuwa inaongoza kwa kasi ya ukuaji kwa miaka 3 sasa. Ripoti ya juzi ambayo tumesikia bungeni kwa mwaka 2022, sekta ya burudani filamu ikiwemo imekuwa kwa kasi ya asilimia 19, ikifuatiwa na sekta ya madini ambayo imekuwa kwa kasi ya asilimia 10 tu. Changamoto kubwa imekuwa ni katika eneo la usambazaji ambalo linapelekea pia kuleta changamoto katika swala zima la kipato cha waandaji wa filamu pamoja na wacheza filamu. Sasa ni kwa sababu hiyo serikali kupitia Bodi ya Filamu ilibuni hii program maalum ya kurejesha utamaduni wa kuangalia filamu katika kumbi za kisasa. Na ndio maana leo hii tunaungana na Azam hapa ikiwa ni sehemu ya hizo jitihada za serikali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.